Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Takasim maarufu Twaha Kiduku. E bwana, kwanza kabla ya yote tumepata msiba au tumepata pigo kubwa sana. Tumefiwa na kiongozi wetu, baba yetu Yasin Abdalla au Yasin Ustazi maarufu kwa jina la Jini Mzee. Kikweli katika tasnia ya ngumi tumepata pigo kubwa sana, na pia na pole wote ndugu zake Yasin Abdalla na viongozi wetu wa ngumi, mapromota na machampioni wote, kwa sababu yule ni kiongozi wetu. Pia napenda kushukuru uongozi walioandaa pambano ambalo limeitwa kwa jina la Usiku wa Mabingwa siku ya tarehe 28 mwezi wa 12.
26.
Nashukuru sana tarehe 26 mwezi wa 12 kwa kunipa na mimi nafasi Twaha Kasim katika kushiriki katika mapambano hayo. Kwanza napenda kuwashukuru sana, na pia napenda kuambia Watanzania kiujumla, wadau wangu waje kuangalia siku hiyo mabondia mabingwa wa Tanzania jinsi wanavyowakilisha nchi. Kwa mimi kwa upande wangu napenda kuambia sitoweza kuwaangusha Watanzania wenzangu, nitafanya kile kitu ambacho mnachokipenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ushindi utabakia Tanzania. Yani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, show show. Bwana, mimi nitachezea ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati dhidi ya Mkongo Guy Tshimanga Katundu. Kwa hiyo naomba Tanzania mje kutusapoti, na mimi kiukweli nishacheza na mabondia wa Kongo. Huyu nikicheza naye safarini atakuwa bondia wa tatu wa Kongo, kwa sababu nishacheza na mmoja kule Zambia, na katika rekodi yangu toka nimeanza kucheza ngumi, bondia ambaye nilifanikiwa kumpiga KO mbaya nilicheza naye Zambia, anaitwa Mbia Kangu, ni Mkongo huyo, lakini anaishi Zambia, anaitwa Mbia Kangu. Nilipiga paka kazimia pale pale. Kwa hiyo na pili pia nikacheza naye Tanzania, alifanikiwa kumaliza, lakini nilicheza naye sana. Kwa hiyo mimi napenda kuambia Tanzania, Marco Dinda, Marco Stamina, mje kwa wingi, show show.
Ya ngumi, hasa ngumi za kulipwa, kwa kuondokewa na mmoja kati ambaye amekuwa kiongozi mahiri, lakini pia mdau mkubwa wa ngumi, na sio dau peke yake, kwa maana hata kutuhamasisha sisi watu wengine tumehamasika kuingia katika mchezo wa ngumi ni kutokana na namna ambavyo yeye ameweza kutupokea na namna ameweza kutuelekeza. Kwa hiyo ni msiba mzito, na imani Mwenyezi Mungu atatupa moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu cha msiba wake, lakini pia yeye na familia yake, na hakika tumuombee kwa Mwenyezi Mungu basi ampe kauli thabiti na aweze kumuondolea adhabu za kaburi. Lakini pia tuko katika mwendelezo wa usiku wa mabingwa, usiku wa machampion katika ngumi ambao utafanyika tarehe 26 mwezi wa 12. Jana tuliweza kuwasainisha mabingwa Dullah Mbabe ama Abdalla Paziwazi, tulimsainisha Mfaume Mfaume, tulimsainisha Tony Rashidi, Selemani Kidunda na Ismail Galiatano. Wameingia kwenye orodha ya kucheza pambano kubwa la usiku wa mabingwa Tanzania, na siku ya leo bingwa mwingine anasaini mkataba na si mwingine bali ni Twaha Kasim Twaha Kiduku kutoka Morogoro, ambaye yeye ataweza kucheza na Guy Tshibangu Shitundu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ndio pambano ambalo linafuata la usiku wa mabingwa. Tunaomba tu wadhamini na wadau mbalimbali wajitokeze kuweza kufanikisha pambano hili.